Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Baba, nikuombe tena msamaha.
Hamna haja bwana mzee wangu.
Najua kipindi hichi mwenyewe ulikuwa umepumzika ndani, lakini nikakuomba tuongee japo kidogo. Nina mazonge baba yako, na usiseme tena bwana, mbona ile familia nimeoa kipindi kifupi tu, lakini tayari shida zishaanza kuongozana eh?
Ndio. Hapana. Hapana.
Baba, najua ndoa yenu bado iko changa, kwamba kipindi hichi mnahitaji kutulia, hakutakiwi kungekuwa na bughudha yoyote sasa hivi. Lakini mimi sasa kwa upande wangu imenibidi nikufuate kwa sababu kuna jambo kidogo limenitinga na nikasema peke yangu hili siliwezi. Basi nikaamua nije nikushirikishe watoto wangu.
Ndio.
Mimi bwana, kuna shughuli zangu za mihangaiko, nimepata kidharura kidogo, nimepata kisafari cha kwenda kutafuta riziki, na hiyo safari nitakuwa almost zaidi ya siku 3 mpaka 5. Pale nyumbani mama yenu atabaki yuko peke yake, na mama yenu hali yake sio nzuri, kusema kweli anaumwa, anaumwa na anahitaji uangalizi. Sasa mimi naondoka, na kipindi kile kama kipindi kama hichi, mama anapokuwa na hali ambayo sio nzuri, basi mkeo ndo anakuwa anasimamia yale matukio yote ya pale nyumbani, kama na kwamba anamuuguza. Lakini sasa hivi tayari yeye na yeye ana nyumba yake, anahitaji kusikiza amri za kutoka kwa mume wake, sio tena kwetu sisi, ameshatoka kwenye mikono yetu. Sasa nimekuja niombe ridhaa kama utaweza kumruhusu mkeo japo kwenye siku mbili zitatu akabaki pale nyumbani kumtizamia mama yake, wakati mimi nasafiri kwenda kutafuta riziki, basi nitakuwa ni jambo la heri sana. Baba yangu, niko chini ya miguu yako na kuomba ridhaa hii.
Mzee wangu kwanza mimi nikuondoe wasiwasi na jambo hilo alikuwa na haja kwamba uzunguke sana. Lilikuwa ni jambo ambalo ni la kawaida tu ambalo ungeliongea moja kwa moja, lakini
Baba, kwa nini nimesema hivyo? Wewe sasa ndio mwenye mamlaka, mwenye mamlaka ya kila kitu. Si mimi sina mamlaka tena kumwamrisha mwanangu bwana, wewe nani uende pale nyumbani ukamwangalie mamako? Hapana. Sasa hivi wewe ndio baba sasa.
Sawa sawa. Na kuna pointi moja ulizungumza ukasema kwamba ndoa yenu bado ni changa.
Ni kweli.
Na ni kweli kwa sababu mke wangu pia hajawa na uzoefu kidogo kwenye swala zima la ndoa. Na kitu kingine pia mzee wangu, hii nyumba ni kubwa. Yaani mimi niseme kwamba labda pengine nimruhusu mke wangu aende huko afu mimi nibaki mwenyewe, lakini kumbe kuna uwezekano wa mama kutoka huko nyumbani akawa hapa nyumbani ili kwa uangalizi zaidi, kwa sababu na mimi nakuwepo, naona ni jambo ambalo lina kuwa liko sawa zaidi.
Mimi nililiona hilo, lakini baba yangu hapana. Unajua nimejaribu kuangalia pia kutafakari ndugu jamaa na majirani, sijui watatuchukuliaje.
Baba, mimi laiti ningekuwa naishi kwa sababu ya majirani zangu, basi nisingekuwa hapa. Lakini mimi nafanya kwa sababu ya maisha yangu. Yule ni mama yangu mkwe, wewe mlete mama nyumbani.
Sawa sawa, mimi nashukuru mwanangu, nashukuru kama umelizia wewe mwenyewe kutoka moyoni.
Hamna shida.
Mimi nane nipinge?
Kuna lingine?
Hapana.
Basi haina shida mzee.
I see. Basi sawa, mimi ngoja nimfuate baba.
Sawa sawa baba. Mafundi leo naona somo mapema hivi imewakamata.
Bwana.
Lakini bwana, nachokiomba ndugu zangu, tutembee kwenye target. Hii pesa inabidi inyanyuke, alafu kitu kingine zile nguzo zile zote zitoke kule juu kule.
Juu kule.
Gorofa inabidi lipande hivi.
Basi haina shida.
Mkwe.
He?
Baba mkwe.
Mkwe. Ha? Ahlan wa sahla. Hali yako bwana?
Sawa, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Haya, mbona huku?
Mzee wangu bwana, niko kwenye usimamizi wa ujenzi wa gorofa hapa.
La kwako pia hili.
Sio la kwangu, hili ni moja ya miradi ambayo ya mzee, kwa hiyo naisimamia mimi pia.
Aha.
Vipi baba?
Ase, kipindi hiki wewe ilibidi utulie, ni kipindi cha honeymoon. Sio cha kutoka toka nje, utulie bana, umetoka kuoa juzi juzi mkwe wangu.
Hilo nalijua mzee wangu, lakini sasa si unajua tena hii Ramadhani bwana, muda huo wafunga kidogo nakuja huku na kaa na vijana wangu basi.
Na kweli honeymoon ya Ramadhani mtihani, unaweza kufunga yako ikaingia shida.
Vipi lakini?
Mimi bwana nashukuru, napita naelekea zangu nyumbani Wangu.
Ndio.
Sio mbali sana na maeneo hayo, ni huku chini chini huko mabondeni mabondeni huko.
Aya. Sasa na mimi nyumbani sio mbali na hapa. Unaliona ile gorofa jeupe lile? Lile. Pale ndo nyumbani.
Mashallah.
Lakini sasa kitu kingine labda kwenye jambo la usafiri sijafika nao huku kwa sababu ya barabara zetu kidogo ni mbovu hizi. Lakini baada ya jengo kuisha tutaweka utaratibu mzuri kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunaongea na uongozi wa serikali ya mtaa ili tuweze kuchonga uzuri kabisa hii barabara ipitike.
Hamna shida bwana, nyie wenzetu matajiri mna uwezo, kwa pesa hakuna kinachoshindikana.
Ndio.
Mkitaka hapa mweke flyover mtaweka, mkitaka mweke barabara za rami mtaweka, kwa sababu Mungu mwenyewe amewajalia pesa bwana. Haya mimi baba.
Na subiri kwanza mkwe. Na mimi naona hili ni jambo zuri kwa sababu Mwenyezi Mungu atukutanisha hapa na hujawahi kufika nyumbani. Mimi ninachokiomba kwa sababu hapa ulivyosema huko sio mbali nyumbani kwako na hapo nyumbani, basi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi naomba uwe unakuja kufuturu nyumbani pale.
Bwana achana hayo mambo bwana.
Twende bwana mzee.
Mi bwana kufuturu futuru. Unajua swala la kufuturu pia ni masuala ya maandalizi, kwa sababu nashukuru Mungu mwaka huu katika miaka yote watu wananigombania kunifuturisha ni mwaka huu nina mialiko hivi.
Basi ukiona hivyo
Yaani hapa nina mialiko kibao, sili kimumwe nasubiria simu. Ehe, na mialiko ya ndugu jamaa na marafiki. Famo viki famonga mida ya jioni kabisa simkosi kwenye 18.
Basi mimi naomba ufanye kwa ajili yangu mkwe.
Na kuna Mwarabu mwingine naye wa mapambo anaitwa Omari Suleiman Oso de Swaga. Naye katika shughuli kama hizi Kigamboni lazima tuvuke maji tukanyage mboga tukafutari.
Basi sawa, mimi naomba iwe kwa upande wangu mimi sasa mwezi mzima huu.
Nitajigawaje hii bamkwe hii? Tumbo lenyewe moja, nitoke hapa nikafuturu huku nikafuturu kule, najigawaje hii?
Hamna mambo ya
Basi
karibu bwana, twende bwana mzee wangu. Twende bwana.
Bwana siku nyingine bwana.
Twende basi.
Acha bwana.
Mkwe, twende basi mkwe.
Siku nyingine bwana.
Mkwe wangu, twende basi.
Siku nyingine uka.
Usione aibu, usinione aibu mkwe, twende. Jamani ndugu zangu we.
Tunarudi.
Sio hivyo. Jamani ndugu zangu, kuna gari ya simenti inakuja hapa na mifuko iko 200. Na hakikisheni imetimia kwa sababu wale jamaa wana ujanja ujanja fulani hivi. Tumeelewana eh? Na jioni kama kawaida bwana, njoo tufuturu pamoja. Sasa mkwe.
Nao kwenye iftari unawaleta watu wa design hii wanakula wewe.
Baba, nafikiri mama tumpeleke ndani.
Kwa sababu amekusha meza dawa, naona tayari yake kidogo imekuwa poa. Eti mama, uende ndani ukapumzike sawa? Aya, mpeleke. Aya, nenda ukamzike, tembea mwenyewe sawa? Utapona mke wangu. Kuugua ni ibada. Sawa mama?
Baba, maana ulisema hiyo kazi yako utaiacha, lakini nashangaa unasafiri tena.
Mwanangu, hapa hapa penye nguvu ndo panahitaji kujitafuta. Nisipotumia hizi nguvu sasa hivi hapa, huko mbele nitateseka zaidi. Hakuna mtu ambaye atakuja kukulelea watoto wako, mkeo, zaidi ya wewe mwenyewe. Kweli nilisema kwamba nitapumzika, lakini sasa acha mimi niende, kwa sababu hata kazi yenyewe uko nafikiri labda natumia mimi nguvu. Hayo kazi ya kubeba matofali, wapo vibarua. Kazi sio ya kujenga, wapo mafundi. Mimi sasa hivi nakuwa kama msimamizi tu mkubwa wao. Nachukua kazi, lakini na mimi pia nachukua mafundi na waelekeza jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo ni simple tu, wala haina tabu useme labda kuna natumia nguvu hivyo. Wala usihofu mama.
Basi sawa. Lakini nilikuwa na wasiwasi.
Ni
Ndiyo. Umri ushaenda unajua baba.
Wala usihofu. Ni kweli maji ya 10 la mwisho ile. Maji ya jioni haya. Mama yako tena naye hivyo maradhi yake tena haya utu uzima nayo ndio anasababisha hii hali, lakini mbona nasafiriji namwacha. Kwa hiyo kikubwa hapa unachomsubiri ni mume wako. Sio vizuri nije tu nimbwage hapa niondoke. Kweli ingawa nishaongea naye, lakini haje nimkabidhi. Huyu ni binadamu, sio mnyama. Nimkabidhi kwamba mimi tushakabidhiana, mimi ni kama sio leo jioni basi hata asubuhi sana mimi lazima niondoke. Baba huyo.
Sasa hizi mzee wangu.
Sawa.
Ha? Na huku upo?
Ipo unaotaka?
Na utaka huo nicheze nao leo. Hivi wewe ni mtu wa wapi wewe ambaye huna haya, hujui vibaya?
Tanga.
Mwana aruta mparamia ukuta, akhera haupo duniani unauza ufuta.
Mzee, mambo ya Uswahili hayo.
Tulia ni mchambe.
Unasikia? Mwache na mambo ya kike wewe.
Mimi na mambo ya kike.
Wewe una mambo ya kike.
Wewe ndio una mambo ya kike.
Sasa wewe mtu gani unakuja huku?
Hasa wewe mtu kaoa juzi, hata hapati raha ya kukaa na mkewe, wakabusiana, amemaliza kufuturu, wenyewe wakafurahia ndoa yao, tayari ushafika kwa mtoto wa kike.
Sawa, wewe unajua kilichonileta mimi hapa.
Kilichokuleta ni njaa wewe, hauna kitu chochote.
Njaa, mimi na njaa.
Wewe una njaa tu, hebu subiri.
Mimi na njaa mimi. Asubiri.
Wewe una afu wewe ngoja.
Tulia basi mzee. Oya.
Zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu